Kwa kuwa na sisi, kwa kuwa tumekuwa toka mwaka jana mpaka mwaka huu, na leo ni episode ya kwanza katika mwaka 2025. Leo ni mwendelezo wa mada yetu ambayo tuliongelea kuhusu mipaka, na tulianza na mipaka katika mahusiano. Leo tunaingia episode ya pili ya mipaka katika ngazi ya familia. Na kama kawaida tuko na mtaalamu wetu ambaye atakayetuelezea kuhusu namna ambavyo tunaweza tukawa na mipaka yenye afya katika ngazi ya familia, lakini namna gani sasa tunaweza kumaintain pia hiyo mipaka katika ngazi ya familia. Karibu sana Mariam.
Asante, habari za mwaka mpya, habari za familia.
Salama kabisa.
Tunamshukuru Mungu tumerudi tena tukiwa wazima, na nafikiria leo tuongelee mipaka katika ngazi ya familia, lakini ningependelea zaidi kama tungeita tukiongelea mipaka binafsi na naenda kuangalia ile mifumo ama mfumo unaowekwa na familia na waanzilishi wa familia katika kuweka yani mifumo mipaka inayowekwa na mfumo wa familia. Kwa hiyo tunapoongelea mipaka tunaendelea kuangalia mfumo mzima wa familia kwa maana ya baba na mama wanaoiweka katika utendaji sahihi na ustawi wa familia zao. Kwa hiyo labda tuwaeleze tu watazamaji wetu kwamba na wasikilizaji kwamba tunazungumzia mfumo sahihi, mipaka katika mifumo ambayo unatengenezwa na familia. Kwa hiyo tutazungumzia zaidi mfumo, kwa maana kwamba mfumo unaowekwa na wa baba na mama ama waanzilishi wa familia kwa maana ya mke na mume ndio unaokuja kuleta ile do and don'ts ambao ndo mipaka yenyewe ambayo tunaizungumzia. Yeah.
Okay. Na tunapoongelea kuhusu hii mifumo ambayo inawekwa na watu, tunaongelea kuhusu hawa watu watatu ambao ni wanaounda familia, ikiwa ni baba, mama na watoto.
Yeah.
Kuhusu hawa watu ambao wanatengeneza mifumo, tunaongelea baba, mama na watoto.
Tunaanza na baba kwa sababu gani? Kwa sababu baba ndo anakuwa na baba ndo mbeba maono wa familia kama tunavyojua kwenye dini zote, lakini pia kwenye Uafrika wetu, lakini na dunia nzima pia, ni kawaida, ni asili kwamba mwanamume ndo anakuwa na ile picha ya familia anayoitaka, kwa sababu yeye ndo anaenda kumtafuta mke wa kuoa na kupata naye watoto pia. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa na maono kwamba nahitaji familia ya namna gani, nahitaji ya familia ya kubwa kiasi gani, yenye maadili yapi ama yenye uwezo upi. Yeye mwanaume kwanza, kwa sababu yeye ndo anaenda kutafuta mwanamke wa kumuoa. Kwa hiyo tunaanza na baba ambaye kwa dini tunaamini kwamba ni yule ambaye Mungu anafanya kazi kwa niaba ya Mungu. Yaani Mungu anamwambia ndo baada ya Mungu afu ndo anakuja yeye. Sasa kila dini kuna namna ambavyo inaiweka hiyo picha hapo, lakini mwanaume amepewa wadhifa mkubwa kwenye swala zima la familia, na ndio maana yeye anatoka huko alipo anaenda kumtafuta mwanamke wa kumuoa. Kwa hiyo yeye anatakiwa kuwa ana ule mfumo ambao anautaka familia yake iwe, anatakiwa kuwa nao. Yale maono yake sasa ndo anaenda kumtafuta mwanamke ambaye ana uwezo wa kusaidia yale maono ambayo yeye anayo kwenye swala zima la ustawi wa familia yake na ujenzi wa familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo ni imani kwamba mwanamume anatafuta mwanamke ambaye ana uwezo wa kusaidia, wa kuendeleza, wa kuweka sawa kile ambacho yeye anatamani kiwe kwenye swala zima la ustawi wa familia. Baba anatakiwa awe anajua sasa kwamba mimi nahitaji familia ya namna gani, mimi nahitaji familia yangu ya maadili ya aina ipi, mimi nahitaji familia yangu iwe inaabudu imani ipi, mimi ninahitaji familia yangu tuwe tuna, yani ile asubuhi mpaka jioni ya familia yangu, mfumo wa lishe, kila kitu yeye anatakiwa kuwa anafahamu ni kwa namna gani yeye itakuwa. Sasa vile ambavyo anahitaji usaidizi ndo vile vyote ambavyo anaviplani viwe ndo anaenda kumwambukiza mke wake. Sasa yule mwanamke naye atapokea kijiti na kuvifanyia kazi zaidi, hasa vile ndo natoka hapo sasa wajibu wa mke, kwamba sasa wajibu wa mke unakuja kwenye kuendeleza, kuweka sawa na kama kuna kile ambacho hakiwafai pia atasema hiki hapana, kulingana na tulivyo hiki hakitufai, wataweka sawa na maisha yataendelea. Kwa hiyo linapokuja swala la mipaka, maana yake kwamba wao ndo wataweka mipaka kwamba sisi familia yetu mipaka yetu haizidi hapa. Yaani sisi tunaishi kwa namna hii. Sisi kwa sababu tuna uwezo wetu wa labda kiuchumi uko kwa kiwango hiki. Kwa hiyo sisi tutatumia kulingana na hivi. Watoto wetu sisi tunahitaji watoto kwa ukubwa upi? Kuna watu wengine ambao unaweza ukakuta wanasema watoto wote Mungu atakaotujalia sisi tutakuwa nao, na mke akakubaliana na hiyo na maisha yakaendelea kwa namna hiyo. Lakini kuna wengine sasa, mimi kati ya watoto wa 1 mpaka 5, 1 mpaka 3, hapo mimi nitakuwa nikipata watatu nitashukuru. Kwa hapo tayari wameshajiwekea mpaka wake kwenye swala zima la kupata watoto, na anakuwa na sababu zake za kufanya hivyo. Kwa hiyo wakija sasa wameshawapata wale watoto, maana kwamba watoto sasa wanapokea kile ambacho kinatoka kwa wazazi wao. Kama wamekuta kwamba mtoto huwa hali chakula tofauti na nyumbani, maana yake kwamba huyo mtoto atakuwa hawezi kula hata akiwa mtu mzima, na yeye kwenye familia yake akienda, ataenda atapokea hiyo, ndo maadili alionayo kwamba siwezi kula tofauti na chakula kilichotayarishwa nyumbani kwangu. Sisi hapa nyumbani hii tunaamini labda ni Wakatoliki, ni Wakristo Wakatoliki. Mpaka yetu ya imani ya dini ipo kwenye Ukristo Ukatoliki. Hata huyu mtoto haje kukutana na mwanamke, sijui kampenda vipi, sijui kamshawishi vipi Muislamu. Kwanza hawezi hata kumwangalia. Kwa sababu yeye anajua kwamba linapokuja swala la kuoa, natafuta mwanamke Mkristo Mkatoliki. Linapokuja swala la kuolewa, natafuta mwanamume Mkristo Mkatoliki. Kwa hiyo kuna kuwa tayari kuna mpaka ambao unajenga mfumo kwenye akili. Inakuwa ni imani nayo pia kwamba okay, mimi siwezi kuzidi hapa. Na hapo kwenye mipaka ndo tunapata vitu vinaitwa laana, ndo tunapata vitu vinaitwa dhambi, ndo tunapata vitu vinaitwa maadili, ndo tunapata vitu vinaitwa hekima, saa nyingine busara, kwa sababu mtu anaongozwa na ule mfumo ambao upo kwenye familia yake. Kwa hiyo kuna mtu kufanya, nishawahi kukutana na familia moja, tulikuwa tunazungumza jambo fulani, akasema sisi kwetu hatuolewa, tulikuwa tunaongelea issue za wanasheria. Akasema sisi kwetu hatuolewi na wanasheria. Nikawa interested kidogo, nikamwambia kwa nini? Akasema sisi tumekuwa, yani sisi tunavyojua, yani sisi kwetu atakaye anayeolewa na mtu wa kazi za aina hiyo ndoa yake haiwezi kudumu. Ikabidi nimuulize zaidi, akasema sisi kwetu maaskari, wanasheria, akataja na vitu vingi vingi vya kazi, profession nyingi nyingi za namna hiyo. Kumwambia kwa nini hizo ni kazi ambazo unaamrishwa cha kufanya. Yaani unaweza ukaamrishwa kwamba labda au kumtetea, kama ongea kwamba unaweza kumtetea mtu na amefanya dhambi ama labda mtu ameua ukalazimika kumtetea. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ukifanya hivyo ni laana. Kwa hiyo hata wale waliojaribu kufanya hivyo walirudi, hawakuweza kuolewa. Akatoa mfano wa kaka yake, akatoa pia na mfano wa dada yake kwamba walijaribu na ilishindikana kwenye hizo ndoa zao, kwa sababu kwao hiyo ni laana kabisa, kwamba mwanajeshi hawezi kumuoa. Dada yake alikuwa ameolewa na mwanajeshi na akarudi mapema sana, na walimwambia kwamba hatujui kama itadumu kwa sababu kwetu hichi hakiwezekani. Kwa hiyo hiyo ni mipaka tu ambayo wamejitengenezea, alafu mwisho wa siku umejikuta inatengeneza miiko, na hiyo miiko imeenda kufanya kazi kweli. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba hata iliyoshindikana ilishindikana kwa sababu ni kitu walichokitengeneza. Kwa hiyo tukiongelea mipaka kwenye familia tunaongelea vitu vya namna hiyo, maadili yanayoongoza familia husika. Na ndio tukiongelea maadili na nini, tunaongelea mfumo ambao mke na mume wameutengeneza katika kuangalia ustawi wa familia yao. Na tukiongelea mke na mume tunamuongelea mume kwanza, kwa sababu yeye ndo anakuwa anafahamu kwamba anatamani ndoa yake iwe ya namna gani.
Vitu vyote ambavyo umeongelea, nimepata sentence moja kwamba ndoto zinaanza na baba, alafu mama anaweza kuziendeleza zile ndoto za baba.
Unajua wanasema ni incubator. Tunapokea alafu sisi tunazalisha. Na imeleta mkanganyiko mkubwa sana kwenye ndoa za siku hizi nyingi, Pale ambapo mwanamke sasa anaketi kwenye nafasi ya mwanaume, anafanya vile vitu ambavyo hangeweza kufanya. Sio kwamba mwanamke hatuwezi kufanya. No, tunaweza kuwa wabeba maono. Lakini kuna kiwango kwenye wigo mzima wa ndoa, kuna namna ambavyo anatakiwa kuachiwa mwanaume vitu fulani na fulani, akaamua, alafu wewe mwanamke ukachip in, ukaingilia ukasema no, hiki nashauri kwamba tungefanya hivi badala ya hivi. Lakini sasa kama mwanamke wewe ndio utakuwa mchola dira moja kwa moja kwenye kila kitu, maana yake kwamba mwanaume atakuwa yeye ndo atakuwa sasa apokee sasa mume apokee, afu yeye aende hilo waza kalipanue zaidi. Ikiwa hivyo ikaendelea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwisho wa siku mwanamke atabadilika, yeye atakuwa topo pale. Inabidi mwanaume ashuke chini kwa sababu mawazo mengi, dira nyingi anakuwa anatengeneza yeye. Na ndio maana kulikuwa na jambo fulani tunazungumza na mshauri mtu mmoja, ni walikuwa wanabishania mtoto kwenda shule. Baba anataka mtoto akasome nje. Mama anasema hapana, anaona kwamba yeye mtoto wake anaona kama bado, na akiangalia mambo yanavyoenda na nini, anafikiria kwamba mtoto wake haitakuwa sawa. Baada ya kuona kwamba hili jambo linaenda kuleta mtafaruku mkubwa, yani linaingiza sasa ugomvi mwingine mkubwa zaidi, kamwambia sikiliza, baba ana maono makubwa kwa mtoto wake, uache, yani amini kwamba huyu ni baba. Alafu na yeye kuna namna ambavyo anaona, na namna ambavyo anatamani mtoto wake awe. Hivi kwenye hili kubali kushindwa. Yaani wewe kubali, sema mimi nimeshindwa, alafu wape baraka, alafu mpe baraka mtoto wako, alafu muombee. Kwa sababu kama kuna vitu ambavyo hukumwambia wewe mapema, hukumuandaa, hata hapa ulipo Tanzania pia anaweza kaharibika pia. Kwa sababu hautokaa umemlinda siku zote. Lakini habari ilikuwa ni kwamba kwa nini yani yeye anamwambia mtoto hawezi kumudu mazingira ya nje, alafu baba anasema anayamudu mazingira ya nje. Hiyo ni baba anamtengeneza mtoto wake, pengine kuna namna anavyotaka mtoto wake awe. Nataka mamuone kama anaweza mazingira ya kumudu mazingira ya nje ya nchi, kumudu yeye mwenyewe utawala binafsi, maana ni mtoto pia alikuwa by the way mtoto wa kiume, anataka aone kwamba anaweza kumudu utawala binafsi. Kwa hiyo haya yani baba anatakiwa awe na nafasi kubwa ya kuwa msemaji wa mwisho. Labda kwa ufupi, anatakiwa awe na nafasi kubwa ya kuwa msemaji wa mwisho, kwamba akisema mimi hapa sasa, zamani tunavutana sasa hapa, kwa sababu ni mwanamume, kwa sababu ni baba, basi hii nafasi apewe. Na sio kwamba tunawatetea, hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo mfumo ulivyo, na maisha ndivyo yanavyoenda vizuri zaidi, na huo ndio mpaka mzuri zaidi pia.
Nasema tusipambane na tusishindane na asili. Asili ichukue nafasi yake kusudi mambo mengine yaendelee.
Yeah. Kwa hiyo baba yani mama ana mahali anaishia kwenye maamuzi. Akiishia pale mume ana feel sasa anahisi ule wanaume wake, ile ya kwamba mimi ni baba sasa inarudi. Lakini pia na watoto kuna mahali sasa wanaishia. Tukija kwenye watoto sasa, kuna mahali pia wanaishia. Kwa hiyo ukiwapa pia watoto uwezo wa kuamua kuwa watoa maamuzi kwenye mambo yote, yaani kwamba mtoto akisema ni hapana ni hapana, ina maana kuna mipaka ambayo hujaitengeneza. Ukiona mzazi unafikia hatua ambayo yani unalazimika mtoto, yani unamuuliza mtoto, hujui ni mama yako, hujui mimi ni baba yako wewe, ujue wewe hakuna, haujatengeneza mipaka mizuri ya kukufahamu yule mtoto, kwa sababu mtoto hatakiwi kutokukufahamu kwamba wewe ni mama. Anatakiwa ajue huyo ni mama na mheshimu mama kwa kiwango hiki, huyu ni baba na baba anaheshimika kwa kiwango hiki. Kwa hiyo ukitaka kumprovia kila siku na unataka kumkumbushe mimi ni mama yako, mimi ni baba yako, mimi ni mama yako, maana yake kwamba kuna shida ipo katika malezi yako kati ya wewe na mtoto. Kwa hiyo watoto lazima wawe na mipaka, wajue kabisa. Ukiwaambia saa 3, saa 1:30 chakula kimesha, chakula cha usiku tayari tumekula na tunaingia kulala, hata kama haupo, wao wana uwezo wa kula saa 3 na saa 1 na wakaingia kulala. Kama ni huwa tunasali kabla hatujaingia kitandani kupumzika, basi wana uwezo wa kufanya hivyo hata kama wewe haupo. Kwa unajikuta ile mipaka unakuwa unayawekea, yani ile wafanye hiki wasifanye hiki, imewatengenezea na wao maadili mazuri, lakini wameweza kujiongoza wenyewe hata wewe siku haupo. Kwa hiyo mojawapo ya faida ya hii mipaka tunayoiongelea ama mfumo mzuri wa kuwekeana mipaka kwenye mahusiano ya familia ni watu wote, wanafamilia wote kujiongoza hata kama yule ambaye ndo mkubwa wao hayupo. Wana uwezo wa kujiongoza vizuri kwa namna ambavyo wanataka, kwa sababu kila familia ina utaratibu wake, ina mfumo wake. Yeah.
Ikiwa kiongozi wa familia akinyimwa nafasi, hatuwezi tukawa na familia ambayo ni bora, ambaye ni baba. Sasa mimi nataka tuongelee kuhusu namna gani tunavyoweza kuweka hii mipaka kuanzia kwa baba, mama na kwa watoto katika hii ngazi ya familia.
Okay. Ambao hatujaolewa, hatujaoa, mwanamume kijana, mtoto wa kiume ambaye hajaoa, wale watoto wangu ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, lazima wawe wanaujua mfumo mzima wa familia ambao wanautaka. Yaani usitafute mwanamke alafu ukasema tutajapanga huko mbele kwa mbele. Ni lazima uwe una mfumo wako ambao wewe unauweka hapo, unajua kabisa mimi nahitaji niwe na familia ya namna gani, yenye maadili ya namna gani, yenye maadili hayo yawe kwa ukubwa gani, ama sheria zetu sisi, taratibu zinakuwa za namna gani, imani ya za dini, tutaabudu watoto wangu mimi tutaabudu kwa namna ipi, dini ipi, yani kila kitu unakijua kwa ukubwa wake, kwa sababu mwanaume ndo anabeba, ndo anakuwa ni kichwa cha familia. Kwa hiyo lazima wanajua ni familia ya namna gani anaitaka. Lakini kama kuna vitu ambavyo vinasaidia, nasema hivi ataenda kuviweka vizuri mke wangu, basi na vyenyewe anaweza akajua kabisa hivi vitakuja na mke wangu, naye ndo atakuja navyo. Kwa hiyo anapoenda kutafuta mwanamke wa kuoa, maana yake atawasilisha vile ambavyo yeye anataka. Kwa sababu migogoro mingi ya ndoa imetokea kwa sababu unajikuta upo ndani halafu matarajio hayatimii. Ndoa nyingi zinazovunjika, na tuseme zote, ni kuna kutotimia kwa matarajio ambayo mtu aliyatarajia. Kwa nini hayatimii matarajio? Kwa sababu ule mfumo ambavyo anautaka mume labda sio mke anaotumia, ama anaotumia mke sio mume anaotumia. Kwa hiyo hapakuwepo na mawasiliano kabla ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana, na binti naye pia asiposema muulize kwamba we mfumo wako ukoje, unataka hichi kiweje, unataka watoto wangapi, vipi watoto watusiwapate inakuwaje, tumepata wa kiume tupu vipi, tumepata wa kike tupu inakuwaje. Yaani unakuta mnaelezana vitu vingi vinawasaidia, imani za dini zinakuwaje, pia itawasaidia. Uwezi kuwa ni Mkristo sasa ukaenda kumchukua Muislamu kwa sababu unajua mpaka wako uko vipi. Kwa hiyo itakusaidia hata huo ugomvi baina ya wazazi na wazazi wakwe na wenyewe kwa wenyewe, mama wenyewe na mkwe wao, unakuta imepungua. Lakini kwa wale ambao sasa wapo kwenye mahusiano ya ndoa tayari wanaishi, hakuna kuchelewa, hakuna kilichochelewa. Ili mradi mtu anasema mtu anayeishi bado ni mtoto. Yaani so long as unaishi wewe ni mtoto tu, bado unaweza ukatafuta, unaweza ukatunga sheria, unaweza ukaweka sawa kila kitu, kwa sababu bado unaishi. Kwa hiyo mtu ambaye bado anaishi, maana yake kwamba unatunga hapo hapo, mnakaa, mnajadiliana, mnaona nini cha kufanya, hiki tukiweke vipi, hiki tukifanyeje, kwa maana hakuna ndoa iliyofanikiwa bila kuwa na maarifa sahihi. Ndoa yoyote ile inahitaji, wanandoa wanahitaji maarifa kulingana na ndoa yao ilivyo. Kwa hiyo miongoni mwa maarifa ambayo tunahitaji ni mbinu za kutufanya tuendelee kuishi kwa pamoja na tukue kwa pamoja. Sasa kama tunakuwa kwa pamoja, maana kwamba tuna mifumo ambayo tunaweza tukaiweka ikatusaidia ndoa yetu kukua. Kama kuna mahali mke anaenda, kwa mfano, kuna juzi nimekutana na kisa kimoja, wanagombania tu mke anachelewa kurudi nyumbani. Na maana mfumo wa nani turudi nyumbani saa ngapi kwa mke haujui vizuri, yani kitu kimetokea baada ya yeye alivyopata tu kazi ambayo inamfanya yeye arudi nyumbani amechelewa.
Hamna. Yeah.
Ndo hapo likaanza, lakini halikuwepo kabla. Hata baba mwenyewe anaendaga anachelewa na anarudigi amechelewa. Kwa hiyo anashangaa mbona kwangu mimi, maana kwamba ni kitu ambacho kimekuja ghafla. Lakini kama angekuwa pengine ameambiwa hata kabla ya kuolewa, angeamua hii ndoa mimi basi ngoja nikatafute mtu mwingine, kwa sababu nahitaji kukua bado kwa namna hii. Kwa hiyo ni vizuri sana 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 tukaendelea kurekebishana umumu, tunapata maarifa na tunashare hayo maarifa tuliyoyapata. Na tunaweza kufanya vipi hapa kambinu karahisi, mimi huwa ninakapenda sana kukatumia. Tuseme mwaka 2024 umepita, Pamoja na kukaa tukapanga sijui uchumi itakuwaje, sijui wewe una malengo gani mwaka huu, sijui hichi kimekuwaje. Tunaweza tukakaa pia tukaweka na ka topic ama ka agenda ka hivi tunahitaji maarifa gani ambayo yatasaidia sisi kukua mwaka huu. Tutapiga hatua mwaka huu kwa maarifa yapi? Ukajikuta mwisho wa siku unajua tunahitaji, mimi naona tumekwaruzana kwenye eneo hili, hivi njia nzuri ni ipi nayo tusaidia sisi kukua? Njia nzuri ni hii. Unajua kitu fulani mimi nimeona kikua sawa, hichi tutafanyaje? Tufanye hivi. Kwa kuwa umeshajua kwamba kumbe huyu kurudi usiku kwangu mimi haitawezekana kwa sababu sio kitu anachokiamini. Huyu mimi kuwahi mapema sio kitu ambacho anakiona cha msingi sana. Maana kaa naacha kazi zangu narudi mapema, najua mume wangu atafurahia. Kumbe anaona kawaida, hata ningerudi saa 4 anaamini niko natafuta. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaboreshana kupitia kwenye kupata maarifa zaidi. Kwa hiyo ni kutafuta maarifa na kugundua tofauti ambazo zinakuwepo na zinatuletea changamoto.
Sawa.
Yeah.
Nimeshika sentensi ya mwisho ambapo unafahamu namna ya kuwasiliana na kuna zile T tatu, hakikisha unamjua mwenzako, yaani faida yake ni ipi na hasara yake ni ipi, ili kuweza kutengeneza hiyo mifumo katika familia. Sasa mimi na mwenzangu tumeshindwa kuweka hii mipaka katika familia. Je, madhara gani ambayo tunaweza kuyapata?
Tofautiana na mtagombana tu kwa sababu yani huyu ndo anaenda magharibi, huyu anaenda mashariki. Wewe ambacho utafanya, mke ambacho atafanya akiamini mke mume atakifurahia, mume hatokifurahia, ataona ni cha kawaida ama ataona kamkosea. Mume naye vile vile. Kwa hiyo mnakuwa mnatofautiana mahali kwingi sana kwa sababu mmeshindwa kuwekeana kwamba wewe sikiliza, mimi vyote utafanya, lakini kunikuta mimi nina simu yangu naongea ukanikwapua, kwangu mimi hiyo ni kosa kubwa sana tena la jinai. Kwa sababu tunaonaga mtu mwingine anakuta mume anasema, "Wewe bwana anamchukua," lakini mtu mwanamke mwingine anaona sawa. Lakini mwanamke mwingine, wengine ndoa inaisha pale pale. Haya, talaka tatu hizo hapo, ondoka pale pale. Kwa hiyo mipaka inasaidia sana, inasaidia kudumisha ndoa tena kwa upendo, kwa sababu kuna vitu vingine vinafanyika hata havina faida. Yaani mlishafanya afu ndo unagundua, sasa si ningemwacha tu, sasa kwa nini nilimvuta shati? Sasa kwa nini nilimfungia mlango nje? Sasa kwa nini? Yani unajikuta tu ukuwa na sababu. Yaani ungevumilia kidogo tu, dakika mbili tu lingepita. Kwa hiyo itasaidia sana kuondoa ugomvi, lakini kwa ujumla itasaidia kupunguza kiwango cha taraka ambazo zipo kwenye jamii ya leo. Lakini kwa watoto inasaidia kutengeneza watoto wenye maadili mazuri sana. Yaani kama ni mtoto wa Kiislamu utamjua huyu ni mtoto wa Kiislamu. Kama ni mtoto wa Kikristo tunamjua ni mtoto wa Kikristo. Kama ni mtoto ambaye anajua, yani popote alipo tunajua huyu. Yaani uchawi kuna mtu anasema, jamani mama yake na tunatamani tumuone mama yake. Tunatamani tumuone baba yake. Baba yake wamefanya kazi huyu mtoto. Yaani unamuona mtoto ambaye unaweza kumwacha popote. Yaani nikachukua mtoto wangu nikakuletea. Ukaishi naye kwa amani kabisa mpaka sasa kumbe mleaji. Kwa hiyo tunatengeneza kizazi ambacho kinajielewa, lakini chenye maadili sahihi, lakini kizazi ambacho hakiumizi watu wengine kama vile ambavyo tunaona. Kwa mwisho wa siku tutapunguza hizi changamoto ambazo zipo kwenye jamii, tutaipunguzia pia na serikali yetu, utatuzi wa migogoro, Wizara ya Maendeleo Ustawi wa Jamii, watapunguza vifo, talaka, watoto hivi wanatupwa mitaani, watoto wanauawa, watoto wanabakwa, wanalawitiwa. Kwa hiyo vitu hivyo kwa pamoja ni ukosefu wa maadili tu na kukosa mifumo sahihi ya familia. Yeah.
Nakosa neno sahihi, lakini kwenye haya yote ambayo yanayotokea, yaani vitu vyote ambavyo tunavyoviona sasa hivi ni vinatokea kwenye chanzo kimoja ambacho ni familia.
Yeah.
Utanirekebisha?
Yaani kwa sababu unajua ni nini? Familia ni taasisi kubwa sana. Yaani hakuna taasisi zote tunazoziona huku duniani zimeanzia kwa taasisi hii tunaiona ndogo sana ya watu watatu tu, baba, mama na mtoto. Kwa hiyo hakuna rais wa nchi anatokea kwenye familia. Wakurugenzi sio akina nani, yani kila mtu, askofu, wachungaji, mashehe, wote tunatokea kwenye familia. Kuna mahali tunaamka asubuhi, tunaondoka, tunaenda kwenye shughuli zetu zingine. Kwa hiyo Ukiona mtu ana matunda mazuri, kuna wazazi waliwekeza pale. Ukiona mtu ameharibikiwa sana, aidha kuna wazazi walicheza cheza pale, ama yeye mwenyewe kuna mahali sasa kwenye ukubwa wake pia hakwenda vizuri, lakini walio wengi ni familia hazikusimama vizuri kwa namna inavyotakiwa kusimamia. Na malezi ni kitu kipana sana. Haulei ukamaliza. Yaani usemi mtoto wangu kafika darasa la 7 angalau ni unashukuru Mungu, lakini bado yani tunalelewa mpaka hivi tuko kwenye ndoa zetu bado mama yangu na baba yangu wanalea. Kwa hiyo malezi hayaishi, ni kila siku mzazi unalea. Kwa hiyo familia ndo msingi wa kila kitu. Ndo msingi wa kila kitu. Mwizi anatokea kwenye familia, jambazi anatokea kwenye familia, mtu mwema pia anatokea kwenye familia.
Nashukuru sana Mariam, asante kwa muda wako na asante kwa kutudadavulia topiki yetu. Nataka uniambie neno moja la mwisho au imani yako wewe kuhusu familia kabla hatujafunga. Una chochote ambacho wewe unakiamini?
Okay. Okay. Mimi neno langu la mwisho kuhitimisha leo ni kwamba kila mtu aamini kwamba anatokea kwenye familia na atarudi kwenye familia. Kwa hiyo vyovyote vile unavyofanya, yani ujana wote, mambo yote, ujue kwamba ukiwa mchanga kabisa ulitokea kwenye familia. Ukiwa mchanga kabisa unaingia duniani ulipokelewa kwenye familia. Lakini na uzee wako, mambo yote yakishafanyika, bado utahitaji mahali pa kukuangalia wewe ukiwa umezeeka kwenye familia. Kwa hiyo swala la familia sio swala la kuchezea, ama tunapozungumzia familia kwa ukubwa wake tunaongelea kitu kikubwa kuliko vitu vingine vyote ambavyo tunaweza kuviongelea hapa. Kwa hiyo tuwekeze nguvu, tuwekeze imani yetu pale, tuwekeze rasilimali zetu kuhakikisha kwamba kila familia imesimama vizuri, kila mmoja hawe mlinzi wa mwenzake katika swala zima la ustawi wa familia.
Familia ndio uhusiano ambao ni bure, yaani umezaliwa umekuta, ni uhusiano ambao hauna gharama kubwa, lakini ni uhusiano ambao ndio uhusiano pekee ambapo unatakiwa kuwekeza nguvu kubwa zaidi kuliko uhusiano mwingine uliopo.
Sahihi. Nisaidie uhusiano ambao una gharama, yani hutumii gharama kubwa, lakini sasa ndio uhusiano ambao unashindikana. Yani tuna uwezo mkubwa wa kuhusiana na mabosi wetu makazini, lakini kwenye familia inashindikana. Na uhusiano mkubwa wa kuishi mahali kwingine kokote asubuhi mpaka saa 12 za jioni, lakini ukirudi kwenye familia dakika 10 ugomvi umeanza, wameanza kupigana. Kwa hiyo ni swala tu la investment, tufanye uwekezaji mkubwa, tuamini kwamba inawezekana na hao tuliowachagua, lakini tuamini pia machaguzi yetu.
Yes. Na ndio uhusiano pia ambao tumeupewa kutoka, nadhani ni kutoka mbinguni, kwamba umezaliwa tayari umekuta kuna community ya watu ambao wanakupokea, wanakulea, wanakulinda, wanakutunza, kuliko uhusiano mwingine ambao tunaotafuta.
Yeah.
Uhusiano wa kirafiki tunautafuta, uhusiano wa maofisini tunautafuta, lakini uhusiano wa familia ni uhusiano ambao ni wa asili uliozawadiwa na Mungu kwa ajili ya kutimiza lile kusudi ambalo ameliweka kwenye maisha yako.
Kabisa. Mimi mwenyewe nimechukua kwamba uhusiano wa familia ni uhusiano wa asili, ni uhusiano ambao umekuja ukaukuta hujautengeneza mwenyewe, lakini mahusiano mengine unatengeneza we mwenyewe, na ndio maana inawezekana rahisi kuyavunja. Kwa hiyo pia kama ambavyo hujautengeneza we mwenyewe umeukuta, basi siwe rahisi kuuvunja kama ambavyo sasa hivi tunaona ni rahisi kuuvunja.
Exactly. Nashukuru sana Mariam, nimekuwa na wakati mzuri na wewe, lakini umenifungua macho kuhusu mambo ambayo nilikuwa siyajui. Natumaini tutakutana tena wakati ujao, muda na wakati kama huu. Asante sana.
Asante sana Winnie, na siku njema.